Calls zako zinakwanga smart sana. Zinakuja ile design kama nimeshapata info. Check this out bana. Nimechukua vision, nimeingia pale ndani, si ndio? Kama MP. Hiyo vision imeonyesha ile space una advocate for nini? Kumesha pale naingia na ile design ya advocate for hiyo green yenye nimekuchapia tu bado. Advocate for hiyo green. Na hiyo green vile napiga na advocate for nao sana. Nikachukua sasa business yenye ziko ndani sasa. Business ya kwanza si ni cannabis. Kuna venye wase wengi hawajui cannabis pia inaweza toa hiyo oil, na hiyo oil inaweza tibu ugonjwa kibao sana, kibao. Na hiyo oil ni expe buda. Cannabis oil ni expe. Ai, hizo ni currency bana. Hiyo ni share profit bana. Hadi ukiingiza kwa market utaona hadi cap yake, capital yake vile iko smart bana, inaingiza fiti. Ah. Check sasa nimekam ku advocate hivyo sasa. Sasa ni kama kumaza kwa na separation. Sasa vile una observe hivi sasa vile government iko. Wasi wameanza kuingia chini ya maji kwa sababu ni kama coalition za kuform ikuwe kitu moja, whereby wasanii walikuwa kwa hizo party zingine so wameanza kuwa na wasiwasi. So will you choose for our stomach ama our way, ama will you choose the way of the people? So inakuwaje watu wengine wameanza kujideform. So umecheki mpaka CM nini, mpaka system vile imekuwa sasa. Anda kweli design ya wasee. Wakina Sifuna ameingia chini ya maji then ana wifi bana. Then ana network bana. So hiyo design mavitu zimeanza kuflow hivyo. Yes. Vile mavitu zimeanza kuflow hivyo. Hiyo ndio inafaa kuwa. Unajua the funny thing, huwezi ulizia peace ama justice kwa maoppressor wako. Na hii kitu ilikuwa tangu ile wakati ya maslaves bana. Lakini siku hizi kuna modern slave bana. Siku hizi modern slaves kama sio Afrika peke yake, ilipanuliwa kwa kila msee. Mzungu pia anauzwa hivyo hivyo hivyo, hiyo design. So inakuwa ile design ya ma elite political class. After that nimekam kudiscover there's so much parties in Kenya. Sema Kenya is a multipartyism. Na wewe tuna support hiyo pia. So tunakuja na ile design ya nini itakubali opinions za wasee, si ni liberation. Sasa ile liberation tunaingia nao ndani. Na wale watakubali kuingia sawa. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa sasa the new movement, liberation. Kwa sababu pia liberation uzuri wake inashika pia gava. Achana gava, religion pia, hadi science, all those factor whereby beliefs za wasee, mind za wasee, social appearance za wasee, tunakam ku elevate ile class ya poverty tuitoe hadi ni kama haiko nini, lakini tutoe kwa hiyo kitu inaitwa unstable, tuweke kwa place iko stable, na tunakam kama activist wa nature, natural. Kwa sababu through hii hapa hivi ukiangalia kwa GDP ya ma income ya Kenya utapata sana sana ni nature. That's GDP ni ya nature. Na hivyo tunakam kuangalia. So all these factors zinakam ku grow, zinakam kutusaidia. Kwa maana nakwambia hizi calls zina making zitakam kunokolea one day. Watch kitu. Kampeni imeanza kujitengeneza mapema. Lakini mimi nakwambianga tu awakening ishafanyika. Na sasa hivi iko very thin kama like a paper. Veil iko very thin bana. Na revolution tuliachia mapoet na ma creatives. Bado watu wa ground bado watu wa ground wanatu push. Tunapata watu wa ground wanatu push. Lakini sisi ma creatives ndio tumeenda vile wanatu push kwa sababu wanataka kuingia kwa ground. Na sisi tunawahold, tunawaambia chezeni chini, chezeni chini. Tunataka kutumia another way. Ile ya kwanza tunataka kupunguza hii bloodshed. So acha tujaribu na hii ya pili through environment. Kwa sababu hiyo red iko bounded na piece mbili. Piece ya justice na piece ya nature. Unacheki? Hiyo piece iko bounded na vitu mbili. Sasa tunaangalia ile piece ya kwanza, the more tunafanya hivyo italeta violence, italeta chaos na ita lead kwa civilized president. Yaani ule president yuko elected, ako chosen. Kama ile design ya Soul.
King Saul. Na wewe president akikuwa chosen hivyo, automatically that is an autocrat, unapata? Automatically tu vile inakuanga. Kwa sababu hakuna constitution, the constitution imeshatolewa everything. Ni kama kui it take over. That's the thing bana. So internationalism iko na kuchapia, we tegea. Angalia sasa vile sasa tuko sahi hivi Africa, West Africa, angalia kuna opposition. Kuna opposition sasa from the external. Kama Burkina Faso wanasema hizi ma mines ni sisi tunataka kutafuta si market yetu. Hivyo sasa bado kuna BRICS. Na sasa imesemekana more than nini 400 countries zinaenda kujoin BRICS kusubsidize nini dola, kudundisha. Tena put, nini prezo wa Russia anasema aje ati hawa wase wa Middle East wenye wanauza oil wakija kutrade kwa dola na vile imedunda. So hiyo ndio aim yao. So by wanaenda kuja na currency yao moja yenye itakuwa crypto. Yes. Na hiyo currency itaserve BRICS. So sisi kama sisi hapa hivi Afrika pia hatufai kufocus tena kuingia ti BRICS. Tunaform kwanza, tunafocus tena kuform tena yetu. Ndio pia trade ieleweke bana, trade ipendane bana. Sasa tuwekelee ni unapata hiyo design. So governance inakaa tu fiti tukiangalia tu, lakini mashinani lazima nishike ground yake fiti sana. Huko ndo kura ziko. Utaona ati yeye ameenda kubanja kwa tao, anaingianga inadi zile za kaunti za Moshadha, Garissa, Wajir, Tana, Samburu, Kisumu, lakini interior unaona, Kwale, Turkana, interior kwa watu wana information ndio anaenda anaongelesha. Afu watu kwa sababu wana rada inabidi wamemkubali hiyo design. Kwa sababu awakening ilishafanyika na awakening ndio ni evolution buda. Ndio kwa hii ground. Wewe cheki tu. Bana jo hadi tumateka kitu bana. Si nilishatumia ma writing zangu buda. Hebu tumekam ku observe le ground iko. Na nilikwambia hizi nini zako zitakamkuletea do. Inshallah.